Kwetu tulijadiliana tukafikiria kwamba mtumishi wa Mungu amesema kwamba tumeambiwa neno la Mungu limesema mavuno ni wengi, watendakazi ni wachache. Sasa kwa nini kama wanawake Mji Mwema tuko wengi na wako AGT ni TAG, lakini kuna AGT hao ni watumishi. Je, hao tu wachache? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tulimejadiliana tukaona kweli tuko wengi, sio wengi sana, lakini tuko wengi. Lakini tulivyofikiria ni kwamba sisi wenyewe tuliopo hatujakuwa na mzigo na kazi ya Mungu. Yaani ndilo nililofikiria. Kwa sababu kama tungekuwa na mzigo na kazi ya Mungu, tungekuwa tunasema tukae kikundi tuombe, apelekwe wachache, tutoe michango ili kazi ya Mungu ifanyeje? Iendelee. Lakini naona kuna udhaifu wa kutokuwa na mzigo na kazi ya Mungu.
Kwa hiyo ya kwanza ni kutokuwa na mzigo. Umemaliza eh? Amina, tuwapigie makofi. Amen. Wenyewe wamesema kutokuwa na mzigo. Umeona pointi ya msingi eh? Sasa naomba tusihubiri. Ukifika hapa sema pointi ya kwanza kutokuwa na mzigo, sijui na nini basi. Ndio eh? Sema kwenye kundi letu tumeona sababu ni kwamba watu hawana mzigo. Mwingine na usielezee, wewe sema tumeona hamna mzigo. Mwingine usijue sema hawasomi neno hivyo. Bwana asifiwe. Muda wangu umeniishia kabisa, mama mkurugenzi ananiangalia. Grupu linalofuata kwa hapo, kwa mama mchungaji wa sana maombezi, grupu lenu naombeni mlete mwakilishi. Mjadiliane kabisa hapo anayekuja ni nani. Naona wale hawako tayari. Karibu kundi la mbele hapa. Asante sana mama. Chap chap. Ehe, mama hebu tuambie sababu ni nini, kwa nini watendakazi ni wachache na tumejaa tele?
Bwana Yesu.
Endelea mama, inafanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumekaa tumejadiliana kwa nini mavuno ni mengi na watenda kazi ni wachache. Tumeona kwamba pia watu wengi tumeokoka, lakini ni wabinafsi.
Ubinafsi, asante.
Wabinafsi, alafu waoga kushuhudia watu wengine habari za Yesu Kristo.
Wabinafsi, waoga, nyingine? Nyingine ambayo umeona?
Nyingine pia kukosa nguvu za Roho Mtakatifu, kuwa umemcha Mungu ili uwe na nguvu. Maana ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu unakuwa jasiri, unaweza kumface mtu yoyote na ukamweleza chochote ambacho unataka kumweleza habari za Yesu Kristo, maana hutoogopa. Lakini tumeingiwa na hofu na uoga kwa sababu roho za nguvu wa Roho Mtakatifu hatunazo.
Asante. Ya mwisho.
Tumesahau kwamba neno la Mungu linasema mtafuteni kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na yote mtazidishiwa.
Kwa hiyo watu wanatafuta vya dunia, si ndio eh?
Mkiyafanya mkimtafuta Mungu kwanza kwa ajili ya kuwahubiri wengine kwa hizo habari za Kristo, ya kwako ya nyumbani, yale ambayo ulikuwa unataka kuyafanya Mungu atayafanya yeye.
Amen. Asante sana. Tumpigie makofi matatu. Asante sana. Karibu hili linalofuata hapa. Twende kwenye, usielezee pointi. Sema tu kwamba hawana nguvu ya Roho Mtakatifu, inatosha. Nini na nini? Hivyo ehe. Karibu mama. Amen.
Watendakazi ni wachache kwa sababu watu wengi hawamtumikii Mungu kwa uaminifu. Kwa sababu kwenye maombi mchungaji akitangaza hawapo. Vitu vingi tu ni ambavyo watu hatumtumikii kwa uaminifu. Cha pili tukasema ya kwamba watu wengi wapo bize na mambo yao wenyewe. Wako bize na maisha, vya Mungu wanaviacha kanisani. Ya tatu wanasema hivi, watu wengi tunaenda kwa mazoea ya wokovu. Haumo ndani ya miongoni mwetu.
Matatu. Karibu nyie mnaofuata. Asante sana, anakuja chapchapu. Kwa nini mavuno ni mengi alafu watendakazi ni wachache?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumepata pointi lakini nyingine zimeshashatangulia. Kwanza
Ziseme haraka haraka hivyo hivyo.
ni mazoea, nyingine ni mazingira ya maisha ya kazi, na nyingine ni ubinafsi.
Sawa sawa, asante sana. Pigeni makofi matatu. Ehe, karibu kundi la mwalimu. Mwalimu Kazana Chapchapu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisi pia tumeona pointi kadhaa. Ya kwanza, uchanga wa kiroho. Ya pili, kutokujua kusudi la wokovu kwa kila anayeokoka. Ya tatu, kutokujiamini, hofu, kukosa ujasiri.
Asante sana.
La nne, kutokuishi maisha matakatifu ambayo yanatufanya kutokuwa kielelezo kwa wale tunawapelekea Injili. Ya nyingine, kukwepa gharama ya kuifanya kazi ya Mungu, kubweteka kuwa Wakristo wa Jumapili tu.
Asante sana. Pigeni makofi matatu. Karibu kundi la Mama Luka. Sana Mama Chapchapu. Asante sana mwana Double K. Unajua si ni jeshi kubwa eh? Kwa hiyo jeshi huwa anatembea haraka haraka. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Na sisi tumepata hapa pointi kama 4 ambazo zinasababisha hilo andiko limesemwa kwamba wahubiri ni wachache wakati walioitwa ni wengi. Jambo la kwanza tumepata kutokujiamini, alafu kuwa na hofu, hiyo inasababisha. Jambo la pili, tumesahau kwamba kuhubiri Injili ni wajibu wa kila mmoja ambaye ameitwa au ambaye ameokoka.
Sawa.
Jambo la tatu, pia hatuna nguvu za rohoni, hiyo nayo inachangia kama hauna nguvu za rohoni kutokuhubiri. La nne nalo ni kukwepa gharama ya muda na mali.
Asante sana. Pigeni makofi matatu. Karibu walioko pembeni yake huku. Nimeshabasi, asante, karibu. Kazana jeshi kubwa. Amen. Karibu. Kwa nini watendakazi ni wachache?
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe kanisa.
Asante mtumishi.
Somo la leo, kutokuwa wasikivu na kutokutii amri ya Mungu. Pale tunapoagizwa tunapuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio alikuwa kanisani, leo
Amen. Asante sana, mpigie makofi matatu. Asante. Karibu kundi la mwisho la nyuma kule. Kwa nini watendakazi ni wachache? Mlivyojadili. Karibu, sisi ni wanajeshi. Mama, tuambie kwa nini watendakazi ni wachache na wanajeshi kama sisi tupo?
Bwana Yesu
Amen.
mimi binafsi nilivyoona, sababu ya kwanza ni ubinafsi. Ubinafsi, yani utakuta mtu kama ana uwezo wa kutangaza Injili, lakini anapotokea mtu mwingine kutaka kuomba msaada kwake, kwa mfano kama anaomba vyombo, spika, nini, huwa anazingatia mwinjilisti, sio la kwako, utakuta la kwake. Kwa hiyo mtu anashindwa kwenda, na hata ukiangalia hapa mjini usipokuwa na spika
Mama, chukua maiki hii hapa, samahani.
hapa mjini makelele ni mengi, unapokuwa na spika ndio unasikika, lakini mtu anakuwa haiko tayari kutoa spika lake kumpa mwinjilisti au mtu mwongofu ambaye yuko tayari kwenda kutangaza Injili. Lakini vile vile wengine hawataki kuwawezesha wenzao ili waweze kutangaza Injili. Yaani utakuta hata pengine makanisani kuna wale wachungaji waliotoka vyuo vya kupanda makanisa, lakini wakitoka kupanda makanisa wanakuja wanabwagwa tu, hakuna uwezekano, uwezo wote wa kuwawezesha ili waweze waende wakafanye kazi ile. Alafu lingine tunasema hali ya maisha ya vijijini ni ngumu. Utakuta wachungaji wengi wanakimbilia mjini, anajua mjini akija huko sadaka zake tofauti na za vijijini. Kijijini kule pengine sadaka ya Jumapili unaweza kupata shilingi 10,000, 5,000, lakini akija mjini akianzisha kanisa anajua ana uwezo wa kuishi. Kwa hiyo utakuta wachungaji wengi sasa hivi utasikia Bwana ameniambia, Bwana ameniambia, Bwana ameniambia. Kule ameacha kanisa, amelitelekeza. Aya, na lingine ni kuacha maombi na kwenda kwa mwili kimazoea zaidi. La mwisho ni uoga wa kutangaza Injili.
Asante sana. Karibu. Wamebaki makundi mangapi? Asante sana. Kwa nini mavuno ni mengi afu watendakazi ni wachache?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache? Kundi letu tumepata kuwa kujichafua. Pale unapojichafua mtu anakosa ujasiri hata wa kwenda kushuhudia, maana matendo yako ishajichafua kwenye mji, kwenye kijiji, kwenye mtaa, yaani unajikosa hata ujasiri. Nikienda pale kushuhudia mimi tayari pale nishagombanaga pale, tayari pale mimi nilishikagwa ugoni pale, tayari pale nilishikagwa 1 2 3. Kwa hiyo mtu anakosa ujasiri wa kwenda kusimama mbele za watu kuambia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana, makofi matatu kwao. Kundi la yamebaki makundi mangapi? Karibu kundi linalofuata. Karibu. Kwa nini mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache?
Nasi tumeona kwamba anasema kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwanza tunaona cha kwanza kwamba Mungu bado anatafuta watendakazi, bado hajawaona bado watendakazi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hata kama wameokoka, lakini hawana mzigo wa kufanya hii kazi ya Mungu, hawana mzigo wa kuweza kushuhudia, na wanaogopa pia, wana hofu ya Mungu, hawana imani, hawajiamini, maisha yao hayako vizuri. Na kusoma chuo sio kana kwamba ndio kwenda kuhubiri Injili, hapana. Hiyo haina sababu sana. Mimi ninachokiona kwamba ni ule mzigo ukiwa ndani ya mtu, hata kama hajaenda chuo kwenda kusoma chuo cha Biblia, kama Mungu ameweka kitu ndani, anaipeleka Injili mbele, inaendelea, anaendelea kushuhudia. Hayo ndio ambayo tumeona. Pia Roho Mtakatifu ambaye ndio kiongozi wetu wa kutuongoza kwenda kushuhudia anakuwa hayupo, tumebaki sisi wenyewe kwa ule wokovu wa mazoea, na ndio maana kwa sasa tunashindwa kwenda kuhubiri Injili kwa watu na kuwapelekea watu, tunawaogopa kwa sababu sisi wenyewe maisha yetu hayako vizuri. Roho Mtakatifu yupo ndani wa kuweza kutucontrol maisha yetu ili maisha yetu yawe mazuri ya kuweza kutoa ushuhuda. Hatuna ushuhuda mzuri, na ndio maana tunaogopa. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni amani. Ni amani, si ndio eh? Mimi nimefika mwisho, saa 6:30 imefika, lakini kuna kitu unakiona hapa. Hii picha unaiona eh? Naomba nishuke. Kuna kitu unajifunza kwenye hii picha. Huyu ni missionary. Unaona hawa waliotoka hawa ni wao waliohubiriwa. Unaona hii mikono iliyozama huku ni watu ambao wanataka injili. Hawa ni watu walioko dhambini. Ni kapicha fulani nikachukua mtandaoni, lakini mimi kalinipa kufikiri sana. Sasa hawa watu wanasubiri tu neno moja uambie Yesu anakupenda, watochomoke kule. Neno lako hili moja tu. Sasa unaponyamaza, maana yake unaona watendakazi ni wawili hapo eh? Wamevaa Biblia hivi, inaonyesha tu kwamba ni watu waliookoka. Ndio wanawachomoa hapo. Wamechomoa wawili. Wanamaliza lini hiyo mikono? Wamechomolewa watatu, yule kule, huyu hapa na huyu hapa. Sasa ukitulia, watu wanaendelea kubaki kwenye tope. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi niwashukuru sana na nahisi walipo present, walipowasilisha kwa habari kwa nini watendakazi ni wachache, naamini kuna kitu umepata. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kwamba tutamalizia baadaye kwa sababu pia wamekuja wa kipindi kingine. Nimkaribishe mkurugenzi. Mungu awabariki sana kwa kuniamini na kunipa nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Kama nilivyotangulia kuona kwamba nikakwambia kwamba kongamano la mwaka huu ni la tofauti. Kuna wale ambao wamezoea makongamano.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni la tofauti. Wewe uliofika utapata kitu ndani yake. Tumeshapata kwa habari ya umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia jamani, ni amani, tusione hao watu hapo wakakutisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tumewaita. Kwa hiyo kama sisi tumeweza kuwaita, wewe na hata pia unaweza kuwaita. Kwa hiyo unaweza kuongea nao tu. Sije ukakaa hapa sasa wasiwasi, sio amekuja kutufunga, sio amekuja hapana. Yaani hawa ni watu wa Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumewaalika wanasomo maalumu kwa habari ya malezi ya watoto. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu. Na ndio maana tukakwambia kongamano hili ni la tofauti, kama tumezoea asilimia kubwa, hili sio la mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona tuwaite hawa watatusaidia kwa habari ya malezi ya watoto, maana ndio wanapata mashtaka mengi kwa habari ya watoto. Andaa daftari lako, andaa nani Biblia yako, weka sehemu nzuri. Nataka sasa niwakaribishe ili kwamba waendelee na somo la habari ya malezi la watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tunaomba, lakini pia hebu tu hawa tusaidie pia, maana hawa wanaona vitu vingi huko vinavyofanyika, wanaelewa. Mashtaka mangapi anapata kuhusu watoto, wanaelewa. Yamkini hata mwanao wako nao kule. Kwa hiyo watakwambia hapa malezi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisichukue muda mrefu sana. Nilikuwa naomba tu niwakaribishe moja kwa moja. Karibuni yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya somo hili la kwa ajili ya watoto wetu. Tunatamani watoto wajifunze na tunatamani tukawaita mahali hapa. Nasi tunashukuru kwa sababu mmetuheshimu na kutusikiliza. Mungu awabariki sana. Karibuni waheshimiwa. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Unaweza tu kupanda hapa baba, usiogope. We panda tu. Usiogope. Na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana. Wakati mkurugenzi ananiita kuja hapa, nilikuwa naogopa kupanda kwenye madhabahu hii. Lakini nimepanda kwenye madhabahu hii kwa kibali cha mkurugenzi. Ni